Naitwa Barakati ina Athmani ini Barakati. Nilipopokea taarifa nilikuwa nyumbani nafanya usafi. Wanafunzi wapatao watatu au wanne walikuja kunifahamisha kwamba pale kuna mtu ameanguka, amelewa au amekufa. Tukafuatana nao tukaja nao mpaka hapa, tukakuta kweli yule mtu yuko pale amelala au amekufa. Baada ya hapo tulimtafuta mwalimu mkuu wa shule ambaye ndo kiutaratibu lazima apate yeye advice kwa katika management uongozi. Hatukumpata, simu iliita ikashindikana. Tukamtaarifu mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwaja ambaye ndo mtaa huu. Alikuja kaangalia pale, akamwangalia yule marehemu, kutaka kupata labda kuna mtu yoyote anayemfahamu, hamna.
Mimi naitwa Radhia Huseni au kwa jina lingine Mama Huseni au Bibi Farahati. Tumesikia kuna mwili umetupwa maeneo ya hapa Hijra makaburini. Kwa tukapata taharuki, na mimi na vijana wangu wanafanya kazi usiku, wanatoka usiku. Saa zingine utakuta labda hana nauli au yuko kwenye bodaboda, na huenda pengine huyo huyo boda naye akadhibitiwa pale na akafanyiwa kitu kama hicho, kwa sababu haya mambo ni mara nyingi yanatokea tokea. Kwa hiyo nimepata mshtuko, nikasema hapana, ebu wanangu, twendeni tukaone. Tunaweza tukakaa alafu kumbe ni ndugu yako au mtoto wako au mjukuu wangu. Kwa hiyo ndio kilichonifanya mimi nifike hapa kuja kuona. Nimeapatana na familia yangu kuja kuona huo mwili, lakini sasa bahati nzuri, labda bahati mbaya, tumekuta mwili umeshaondoka, umeshapelekwa huko mochwari.
Kwa majina naitwa Athumani Makuka, ni mwenyekiti wa mtaa Mwaja, kata ya Chamwino. Nimepokea taarifa asubuhi ya saa 1 kwamba kuna mtu amelala maeneo ya Hijra hapa. Nilipokea taarifa hiyo na wakazi wa karibu wa maeneo ya Hijra. Mzee Barakati ndo alinipigia simu, nikawa nimefika kwenye eneo la tukio. Kwa tukamkuta huyo ni kijana tu wa makamu. Na baada ya hapo nimekuwa nimetoa taarifa kwa polisi kata wangu, na yeye akawa amefika. Sasa wananchi wakawa wamekuja pale kuja kuum, lakini ni kwamba hakutambulika. Kwa wananchi walikuja ni wengi, lakini hawakuweza kuutambua mwili. Alikuwa amevaa jezi na kama na raba tu hivi. Kuja hapa kusema kwamba watu wanamuelekeza kwamba ni Musa, Musa, Musa. Sawa, ni vijana ambao wako katika mtaa huu. Na nilikwenda mpaka nyumbani kwa huyo mzee, si ndio? Natokaje na familia mpaka lakini walipofika hapo wengine wakasema sio yeye. One, wakasema sio yeye. Basi tukabakia katika hali hiyo ya kwamba sio yeye, kwa sababu wenyewe ndio walikuja kumwangalia na wakasema sio yeye. Tumemkuta tu amelala vile vile, tukuona damu wala jeraha aina yote. Tumeona tu amelala pale. Basi labda kwa jinsi alikuwa amelala hivi sasa hatujui, lakini tumemkuta amelala kawaida tu.